Bwana, mara baada ya wekundu Msimbazi Simba kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutinga kibabe kwenye michuano hiyo baada ya kuitwanga ama kuibanjua klabu ya Al Ahli Tripoli magoli 3-1. Bwana, mimi nakusogezea moja kati ya tukio ambalo lilitokea hiyo jana kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, tukio lenyewe ni ila hapa la Elia Mpanzu, winga teleza, winga machachali kutoka ndani ya klabu ya AS Vita aliposhushwa na wekundu wa Msimbazi Simba kuja kushuhudia mchezo. Bwana, hii inadhihirisha kwamba Elia Mpanzu sasa ni mnyama, na hii inamaanisha kwamba tayari kila kitu kiko sawa na huenda Elia Mpanzu akaitumikia Simba kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, kabla ya kutua kwa Elia Mpanzu, hapa nyuma kulikuwa kuna taarifa za kaka yake Elia Mpanzu kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuja kumalizana na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa unaambiwa makubaliano binafsi baada ya kakake kutua yalienda sawa, na unaambiwa Elia Mpanzu atalipwa dola 200,000 sawa na milioni 544, na atalipwa dola 10,000 kwa mwezi sawa na milioni 27. Kwa hiyo huo ndio usajili wa Elia Mpanzu, na amesaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, yes, hii ni taarifa nzuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mashabiki ambao walikuwa wanatamani sana kumuona Elia Mpanzu akitua ndani ya klabu hiyo baada ya taarifa nyingi kuelezwa kwenye dirisha kubwa la usajili kwamba Simba wamekamilisha, Simba wamekamilisha, lakini mwisho wa siku tukashuhudia Elia Mpanzu akisepa zake kule nchini Ubelgiji kwenda kufanya majaribio na klabu ya KRC Genk, lakini mwisho wa siku majaribio yakaenda ndivyo sivyo, akarudi na moja kwa moja sasa anakwenda kumalizana na mnyama. Na tuliona jitihada ambazo pia zilifanywa na rais wa klabu ya AS Vita ya kumbakisha Elia Mpanzu, lakini ilishindikana kabisa. Elia Mpanzu alikuwa amedhamiria kuondoka, lakini pia ni kutokana na ofa ambazo zilikuwa zinaelekezwa ndani ya klabu yake ya kutaka Elia Mpanzu aondoke. Sasa unaambiwa baada ya hili sasa ambalo limetokea la Elia Mpanzu, bwana, kuna wachezaji watatu ambao kati yao mmoja anaweza akapisha usajili wa Elia Mpanzu. Mmoja ni Fabrice Ngoma ambaye anatajwa huenda akaondoka kwenye dirisha dogo la usajili, lakini mwingine ni Ayub Blackledge, goalkeeper ambaye alipata majeraha wakati Simba ikiwa kule nchini Misri kwenye pre-season. Kwa hiyo na mpaka sasa taarifa za maendeleo ya Ayub Blackledge hatuzipati na hatumuoni kabisa Ayub Blackledge, pengine huenda ikawa ni moja kwa moja. Mwingine ni Joshua Mutale ambaye pia anatajwa huenda akapisha usajili wa Elia Mpanzu kutokana na kutokuwa na kiwango bora, lakini majeraha ya hapa na pale, licha ya kuwa hata hiyo jana alicheza mpira, lakini anatajwa pia kuweza kupisha usajili wa Elia Mpanzu. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuhusiana na Elia Mpanzu, moja kati ya mawinga ambao kiukweli kama wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wamefanikisha dili hili itakuwa limeetiki. Lakini hii tukio la Elia Mpanzu kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama kuja kushuhudia mtanange dhidi ya Al Ahli Tripoli ikiwa ni sehemu pengine ya kumshusha kuja kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inanikumbusha lile tukio la Cesar Lobi Manzoki, raia kutoka kule Kongo. Bana, hii inanikumbusha wakati ule Simba wanazungumzwa sana kwamba wamemalizana na Cesar Lobi Manzoki na mashabiki wakaambiwa bwana Cesar Lobi Manzoki anashuka, lakini mwisho wa siku tukamshuhudia pia akishushwa kwenye mkutano mkuu wa klabu hiyo na mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu. Mashabiki wakashangilia, wanachama wakashangilia, akazungumza Cesar Lobi Manzoki huyo, lakini mwisho wa siku alivyogeuza mgongo bwana Cesar Lobi Manzoki alienda moja kwa moja, hakurudi tena, na mwisho wa siku tukashuhudia taarifa zake za kutua kule nchini China. Sasa hili ni moja kati ya tukio ambalo linanikumbusha hili tukio la Elia Mpanzu ambaye ameletwa, ameshuhudia mtanange na taarifa za usajili wake tumezipata. Sasa isije kuwa kama lile la Cesar Lobi Manzoki, pengine ikawa ni namna ambavyo mashabiki wa Simba wanataka kuchezeshwa, lakini unaweza ukasema hapa Simba wako serious kwa sababu tunafahamu kwamba malengo makubwa kwenye Kombe hili la shirikisho bwana wao wanataka kufika hatua ya nusu fainali, pengine hata kulichukua kombe lenyewe. Kwa hiyo usajili wa Elia Mpanzu ama hiki ambacho kimefanywa na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumshusha Elia Mpanzu inaweza kuwa ni miongoni mwa mikakati hiyo ya kuweza kuifikisha Simba hatua ya nusu fainali ama kulichukua kombe la shirikisho barani Afrika. Wanataka kuongeza nguvu kidogo. Kwa hiyo moja kati ya taarifa ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanatakiwa kujivunia nayo kuhusiana na kutua kwa Elia Mpanzu ambaye aliimbwa sana kwenye dirisha kubwa la usajili, ambaye ametajwa sana kwenye dirisha la usajili, na hiyo ni kutokana tu na uhitaji wa winga. Tumeona wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ile idara ya mawinga ni kama bado hawajapata winga ambaye wakati ule akina Emmanuel Arnold Okwi, kama unakumbuka, moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akina Luis Miquissone kabla hajaondoka kwenda Al Ahly na kurudi tena, kina Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo Simba anatafuta winga mwingine asilia ambaye anaweza akaisaidia timu hiyo, na tunafahamu kwamba uwezo wa Elia Mpanzu anaweza akacheza kama winga, lakini anaweza akacheza kama mshambuliaji na anaweza akacheza nyuma ya mshambuliaji. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tumeona namna ambavyo Simba ameendelea kustruggle, tumeona bado licha ya kuonyesha kiwango kizuri hiyo jana mchezaji Kibu Dennis, lakini bado hajawa na fitness ya moja kwa moja. Lakini pia tumeona kwa Joshua Mutale bado ana mambo mengi sana anapokuwa na mpira. Kwa hiyo ndio maana unaona hiki ambacho anakifanya Wekundu wa Msimbazi Simba, anatamani kuwa na winga ambaye anaweza akafanya vitu vingi na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kuibuka na ushindi, na tumeona akiyafanya hayo ndani ya klabu ya AS Vita, Elia Mpanzu akiisaidia timu yake ya AS Vita. Kwa ni moja kati ya taarifa, moja kati ya tukio ambalo lilitokea hiyo jana kwenye mtanange huo. Ukiachana na mchezo wenyewe kidogo, tukiugusia namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuiadhibu Al Ahli Tripoli, naweza kusema yes, Simba wameendelea kuonyesha ubabe ama wameendelea kuonyesha ule ukongwe kwenye michuano ya kimataifa kwamba yoyote anayekuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa lazima afe, na ndicho ambacho wamefanyiwa jana Al Ahli Tripoli. Licha ya kutangulia kipindi cha kwanza goli 1-0 dakika za mwanzoni mwanzoni, lakini Simba wakasawazisha. Lakini kipindi cha pili tumeona wakiuona moto. Leonel Ateba Mbida ameendelea kuwaonyesha wekundu wa Msimbazi Simba kwamba hawakukosea kumsajili kutoka ndani ya klabu ya USM Alger. Lakini pia tumeona moto wa Edwin Balua baada ya kuingia kipindi cha pili. Kwa hiyo moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, lakini kubwa zaidi ni matokeo ambayo yameivusha Simba kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa sasa Tanzania itakuwa inawakilishwa na timu mbili. Upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.